Ni ibada takatifu. Tuanze katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tusikie zaburi yetu ya leo.
Kweli
tutaona furaha tukifika kwenye raha kuu, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi.
Zaburi yetu ya leo ni Zaburi ya 23. Zaburi yetu ya leo ni Zaburi ya 23. Tutasoma kwa kupokezana tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Na nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Hakika wema na fadhili zitanifuata
siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Tuombe. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twaomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganywa wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye Mungu ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tupate kumuungamia Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimuomba msamaha wa dhambi. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale nisamehewe. Tuungame pamoja tukisema, Mungu, nakusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. E Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, nipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Mungu mwenyezi na mwenye rehema amekuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee akufie msalabani, na kwa ajili yake natangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Tushangilie msamaha wa dhambi, tuimbe zaburi na antifoni. Haleluya, Bwana amefufuka, haleluya. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Sitakufa bali nitaishi. Jiwe walilolikataa washe. Neno hili limetoka kwa Bwana. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya, Bwana amefufuka. Haleluya, amefufuka kweli. Haleluya, haleluya. Tumuombe Bwana katika amani. E Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. E Bwana, tunawaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. E Mungu, utusaidie, utuokoe, uturumie na kutuhifadhi kwa neema yako mbinguni. Bwana akae nanyi. Sikilizeni aya ya siku ya Bwana. Leo ni siku ya Bwana ya pili inayofuata Pasaka, huruma ya Bwana. Aya ya siku inasema, mimi ndimi mchungaji mwema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, Nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele. Tuombe. E Mungu wa amani, uliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo na kutuita kwa neno lake, twakusihi utupe Roho wako Mtakatifu tuisikie sauti ya yule mchungaji mwema na kumfuata. Kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa kutoka kitabu cha Waibrania sura ya 13 mstari wa 20 hadi ule wa 21. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 20 hadi wa 21.
Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate tuyafanye mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo, utukufu una yeye milele na milele. Amina. Na hili neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Sikilizeni tena neno la Mungu kama lilivyoandikwa kutoka kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 37 mstari wa 24 hadi wa 28. Sikilizeni tena neno la Mungu kama lilivyoandikwa kutoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 37 mstari wa 24 hadi ule wa 28.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Na mtumishi wangu Daudi atakuwa mfalme juu yao, nao wote watakuwa na mchungaji mmoja, nao wataenenda katika hukumu zangu na kuzishika amri zangu na kuzitenda. Nao watakaa katika nchi niliyompa Yakobo mtumishi wangu, walimokaa baba zenu, nao watakaa humo, wao na watoto wao na watoto wa watoto wao milele. Na Daudi mtumishi wangu atakuwa mkuu wao milele. Tena nitafanya agano la amani pamoja nao, litakuwa agano la milele pamoja nao, nami nitawaweka na kuwazidisha, na patakatifu pangu nitapaweka katikati yao milele. Tena maskani yangu itakuwa pamoja nao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Na mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, mimi ni watakasaye Israeli, patakatifu pangu patakapokuwa kati kati yao milele. Amen. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Wakristo, tukiri imani yetu ya Kikristo, imani inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, shirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Wakristo kaeni.
Washirika, Bwana Yesu asifiwe. Naomba ni wakumbushe sadaka zetu au shukrani na matoleo yetu ya leo.
Toleo la kwanza ni shukrani zetu mbalimbali, fungu la kumi na malimbuko, sadaka za siri na nadhiri, shukrani ya pekee na shukrani ya wiki, na bahasha za shukrani hizi mbalimbali ziko pale nje. Kwa hiyo unaweza ukatoa au ukachukua bahasha ya shukrani ambazo umeziandaa kabisa, ili unapokaa na muda ukifika uwe umekwisha kujiandaa. Nirudie tena, sadaka yetu ya kwanza ni shukrani mbalimbali, fungu la kumi, malimbuko, sadaka za siri na nadhiri, shukrani ya pekee na shukrani ya wiki. Na katika shukrani ya pekee tutatanguliwa pia na shukrani, na familia ya mchungaji kiongozi wakimshukuru Mungu kwa wema wake katika kipindi chote cha msiba walichopitia, lakini pia na wengine wote waliojiandaa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo Bwana amewafanyia. Sadaka yetu ya pili ni bahasha zote, ahadi, jengo, utumishi dayosisi. Sadaka ya pili ni bahasha zetu zote, yani ahadi, jengo pamoja na utumishi dayosisi. Na sadaka ya tatu ni imarisha jimbo. Sadaka ya tatu ni imarisha jimbo, na sadaka ya nne ni kwaya zetu. Sadaka ya nne tutakuwa na toleo au sadaka maalum kwa ajili ya kwaya zetu. Tunahitaji kuziwezesha kwa ajili ya maandalizi ya siku ya uimbaji tarehe 3 mwezi wa 5, ambayo ni siku ya kantate, siku ya uimbaji, na yako mahitaji mbalimbali yaliyopo ambayo tunapaswa kuwawezesha ili kufanya huduma hiyo na siku hiyo ya uimbaji kuwa njema na yenye baraka. Lakini pia siku hiyo katika uimbaji huo tutakuwa na baba yetu Baba Askofu Daktari Yohana Ernest Nzeru atakuwa pamoja nasi katika ibada hiyo. Kwa hiyo tutakuwa na toleo la nne la mwisho kwa ajili ya kuzisapoti na kuziwezesha kwaya zetu ili kuboresha na kuimarisha uimbaji wao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini niwakumbushe pia tunapotoa sadaka zetu, niwakumbushe kuweka sadaka iliyo njema na yenye baraka. Tumekuwa tukikutana na fedha ambazo kwa kweli hazistahili kwa matumizi. Bwana asifiwe. Hazistahili maana yake hata ukiipeleka dukani, hata we mwenyewe huwezi kuipokea kwa matumizi. Lakini pengine zingine ni zile ambazo hazistahili. Kwa mfano, tunakutana na shilingi 10. Sasa sijui, inawezekana alisahau akifikiri 500 au kabisa alikusudia, lakini tuwakumbushe sasa kuleta sadaka zilizo kamili mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Zilizo kamili ambazo zinafaa kwa matumizi ya kibinadamu. Maana yake kama haifai kwa ajili ya wewe mwanadamu, maana yake kwa Mungu ni zaidi. Kwa hiyo niwakumbushe, unapoweka sadaka yako uliyoiandaa, hakikisha ni sadaka iliyo kamilifu ambayo inakubalika hata kwa wanadamu, kwamba ukiipeleka mahali itafanya kazi na ndiyo inayokubalika pia mbele za Bwana. Lakini kama hata kwa wanadamu haikubaliki, maana yake hata kwa Mungu pia, na haikupi baraka pia. Kwa hiyo toa sadaka ambazo zinaleta baraka kwenye maisha yako, zinaonyesha unyenyekevu na utii mbele za Mungu, lakini kwamba Mungu umetambua wema wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo niombe, tutaimba wimbo namba 49 wakati tunajiandaa sasa kwa shukrani zetu mbalimbali pamoja na sadaka zetu. Wimbo namba 49.
Anga na kungoja Mwokozaji, nisipotee njia. Na kutegemea Yesu, kwani ukombozi ukinifia, ndipo nitakupenda sana.
Bwana linalotuongoza katika shukrani zetu ni Zaburi ya 50 mstari wa 5 na ule wa 6. Neno la Bwana linasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Baba yetu wa mbingu na nchi, tunasogea mbele zako Bwana kwa unyenyekevu mkubwa. Ndani ya mioyo yetu tumejawa shukrani na sifa mbele zako Bwana kwa wema wako na fadhili zako nyingi na matendo yako makuu ambayo umetufanyia katikati ya maisha yetu. Umekuwa mtetezi na mwokozi wa maisha yetu. Umekuwa kiongozi na mchungaji wetu mwema katika njia na mapito yetu yote ya wiki yote hii nzima, lakini pia katika ratiba na majukumu yetu. Bwana, umetuongoza, umetulinda, umetutunza, umetulisha, umetunywesha, umetuvisha, umetutetea na kutuokoa na hatari za kila namna zilizosimama na kuinuka juu ya maisha yetu. Mkono wako Bwana umekuwa mwema kwa ajili ya maisha yetu na hatua zetu. Mkono wako Bwana umekuwa nguvu yetu na uzima wetu. Umetutegemeza, umetupigania, umetutetea, umetusaidia, umetuvusha katikati ya mambo mengi magumu ambayo Bwana akili zetu na maarifa yetu tusingeweza, lakini kwa neema na huruma zako na mkono wako wenye nguvu ulio hodari umetupigania na kutusaidia. Na sasa watoto wako tumerudi mbele zako Bwana na shukrani katika madhabahu yako, ukawaongoze katika njia zao zote na kutembea pamoja nao hatua kwa hatua, wala usiwapungukie siku zote Bwana, ukawafanye kuwa heri na baraka kwao, wakaendelee kukutukuza Bwana. Bariki wote wanaokuja kwa sadaka zote, kwa malisha jimbo, bahasha zetu, pamoja na uwezeshaji wa huduma ya waimbaji wetu. Mungu, kila chote tutakachokifanya Bwana ukakipokee na kuitakabali, maana ni utumishi ambao watoto wako wanakutumikia kwa njia ya mali na vipawa vyao. Mungu, ukavipokee vipawa vyao mbalimbali wanavyokuletea katika madhabahu yako. Tunaomba Bwana ukawabariki na watoto wako walioweka nadhiri zao mbalimbali kwa ajili ya kutumikia katika kanisa lako Bwana, ukazipokee nadhiri hizi, na Mungu tunakusihi uendelee kuwabariki katika shughuli zao mbalimbali za uzalishaji na za kujipatia kipato kilicho halali. Bwana ukawabariki, ukawafungulie mlango wa neema na baraka, ukawafanikishe ili waweze kukutumikia wewe na kuziondoa nadhiri hizi na kuleta maendeleo yaliyokusudiwa katika kanisa lako Bwana. Tubariki sisi sote, tudumu katika neema ya kukujua na kupenda wewe Bwana, na siku zote katika maisha yetu tuendelee kukutukuza na kutumikia kwa furaha na amani, na jina lako likapate kutukuzwa. Utubariki hivyo Baba, katika jina lako takatifu Mwokozi wetu tumeomba na kuamini, amen.
Pokea baraka zake Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kaeni washirika. Naomba niwaalike hapa mbele wale wenye shukrani ya fungu la 10 pamoja na malimbuko. Karibuni hapa mbele za Bwana ili mpokee baraka za Bwana na kisha kumshukuru Mungu ambaye amewatendea wema katika kazi zenu mbalimbali. Karibuni wenye fungu la 10 na malimbuko.
Nashangilia sababu Mungu amejibu haja ya moyo wangu. Nashangilia sababu Mungu amejibu haja ya moyo wangu. Nashangilia,
Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie.
Nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Enendeni katika amani.
Karibuni mumshukuru Bwana, mwenende kwa amani yake.
Babu Mungu yeye amejibu haja ya moyo wangu. Shangilia
Niwakaribishe mbele wenye sadaka za siri na nadhiri. Karibuni hapa madhabahuni kwa ajili ya kupokea baraka za Bwana, lakini pia kumtolea Mungu hizo shukrani na nadhiri zenu. Karibuni mbele.
inashangilia, huyu Mungu yeye amejibu.
Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Enendeni katika amani.
Yeah, shangilia babu Mungu yeye amejibu haja ya moyo wangu.
Niwakaribishe tena waliojiandaa kumshukuru Mungu kwa shukrani ya pekee, tukitanguliwa na familia ya mchungaji kiongozi wa usharika. Karibuni.
Mina shangilia
Nashangilia sababu Mungu amejibu haja ya moyo wangu.
sababu yeah, nashangilia
Nashangilia sababu Mungu amejibu haja ya moyo wangu.
sababu Bwana amejibu tena nashangilia
Nashangilia sababu Mungu amejibu haja ya moyo wangu.
huyu Mungu yeye amejibu haja
Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Enendeni katika amani.
Karibuni mshukuru Mungu sasa.
kwa kushangilia. Kuta za Yeriko zimeanguka, amefanya njia mbele yangu.
Amejibu kwa wakati.
Kwa kushangilia, kuta za Yeriko zimeanguka, amefanya njia mbele yangu.
Amejibu kwa wakati.
Niwakaribishe kwa shukrani ya wiki. Wale waliojiandaa basi wasogee hapa mbele ili kupokea baraka za Bwana na kisha kumshukuru Mungu kwa shukrani ya wiki. Karibuni.
Kwa kushangilia, kuta za Yeriko zimeanguka, amefanya njia mbele yangu.
Amejibu kwa wakati.
Kwa kushangilia, kuta za Yeriko zimeangushwa, amefanya njia mbele yangu.
Amejibu kwa wakati.
E Bwana, kwako
Bwana kwako kuna kila jibu.
kuna kila
Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Enendeni katika amani.
Bwana kwako kuna kila jibu la kila swali la moyoni, akili yangu ifikapo mwisho, wewe ndipo unaanzia. Bwana kwako
Bwana kwako kuna kila jibu na kila swali la moyoni.
kuna kila akili zangu
Akili zangu zifikapo mwisho, wewe ndipo unaanzia.
Bwana kwako
Bwana kwako kuna kila jibu na kila swali la moyoni.
kila jibu.
Tumtukuze Bwana kwa makofi pamoja na waimbaji kwa nyimbo za kushangilia. Asanteni Praise, Mungu awabariki kwa ajili ya huduma yenu. Niwaalike sasa kwaya ya imani. Kwaya ya imani wataimba wakati wale wote ambao hawakusogea madhabahuni kwa shukrani ya wiki, basi na wao tunawapa nafasi ya kumshukuru Mungu kuungana na waliofika madhabahuni. Na baada ya shukrani hiyo ya wiki ni bahasha zetu zote, ahadi, jengo na utumishi. Ni kuombe wewe ambaye ni msharika na sio mgeni, tafadhali hakikisha unatumia bahasha yako vyema kikamilifu na andaa sadaka yako njema na kuiweka kwenye bahasha. Kwa hiyo tunaanza na shukrani ya wiki kwa wale ambao kufika mbele, na baadaye tutatoa pia sadaka yetu ya bahasha zetu. Kwaya ya imani, karibuni.
Sisi si wa ulimwenguni, Si wa ulimwenguni, Bwana alishasema tutaishi pamoja. Sisi wa ulimwenguni, Si wa ulimwenguni, Bwana alishasema tutaishi pamoja. Sisi wa ulimwenguni, Si wa ulimwenguni, Bwana alishasema tutaishi pamoja. Sisi wa ulimwenguni, Si wa ulimwenguni, Bwana alishasema tutaishi pamoja. Sisi si wenyeji wa nchi, sisi si wenyeji wa nchi, tuko hapa kama wapitaji, ni lazima utambue, tuko hapa kama wapitaji, tu wageni duniani, tuko hapa kama wapitaji, ni lazima utambue, tuko hapa kama wapitaji, tu wageni duniani. Makao yetu ni mbinguni, tutakapoishi milele yote. Makao yetu ni mbinguni, tutakapoishi milele yote. Wenyeji wetu ni mbinguni, kwa Baba, kwa Baba. Wenyeji wetu ni mbinguni, kwa Baba, kwa Baba.
Watendao uovu nao ni wenyeji wa nchi, tambua baba. Watendao uovu nao ni wenyeji wa nchi, tambua mama. Watendao uovu nao ni wenyeji wa nchi, tambua baba. Watendao uovu nao ni wenyeji wa nchi, tambua mama. Tabia zao ni za ulevi, tabia zao ni masengenyo, tabia zao ni za ulevi, tabia zao ni masengenyo, asili zao ni za kipagani, hawamjui Mungu wanampapasa. Asili zao ni za kipagani, hawamjui Mungu. Ndiyo maana uzinzi kwao ni kawaida, kuloga watu kwao ni kawaida. Ndiyo maana uzinzi kwao ni kawaida, kuloga watu kwao ni kawaida. Tabia hizo kwake
Baba wa mbinguni,
tabia hizo kwake, kwake
Baba wa mbinguni.
Ajabu leo na wana wa Mungu wamerithi tabia za wenyeji wa nchi. Ajabu leo na wana wa Mungu wamerithi tabia za wenyeji wa nchi. Wamo kanisani ni walevi, wamo kanisani ni waongo, wamo kanisani ni wambea, wamo kanisani ni wachawi, wanaiba mpaka madhabahuni, huruma kwao. Wanaiba mpaka madhabahuni, huruma.
Wanatukana wengine, hawana huruma kwa watu. Wanatukana wengine, hawana tofauti
Na wenyeji wa nchi. Wanatukana wengine, hawana huruma kwa watu. Wanatukana wenzao, hawana tofauti na wenyeji wa nchi. Baba Mungu atakutapika, tambua wewe utendaye hayo. Baba Mungu atakutapika, tambua wewe utendaye hayo. Usijifiche ndugu kanisani, utaumbuka. Usijifiche ndugu kanisani, utaumbuka.
Tufanane na watoto wake Mungu, tufanane na watoto wake Mungu. Yesu alitukomboa tena kwa maumivu. Yesu alitukomboa tena kwa maumivu. Tugairi kutenda maovu, tukaishi na Bwana milele milele yote. Tugairi kutenda maovu, tukaishi na Bwana milele milele yote. Umeshakombolewa, ni ukiri wako kwa Yesu uende mbinguni. Umeshakombolewa, ni ukiri.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Niwaalike sasa na sisi tusimame, tuungane na waimbaji wote kumwazimisha, kumsifu na kumtukuza Mungu wetu ambaye
Tenda e Baba, tenda. Tenda e Baba, tenda. Tenda Baba, tenda. Tenda e Baba, tenda. Yesu tenda, tenda.
Tenda e Baba, tenda. Tenda e Baba, tenda.
Tenda, tenda.
Tenda e Baba, tenda.
Ayo,
Tenda e Baba, tenda.
tenda Baba, tenda.
Tenda e Baba, tenda.
Tenda leo, tenda.
Tenda e Baba, tenda.
Tenda e Baba, tenda. Tenda e Baba, tenda. Tenda e Baba, tenda. Tenda e Baba, tenda. Yesu tenda.
Tenda e Baba, tenda.
Ayo,
Tenda e Baba, tenda.
alelelele.
Tenda e Baba, tenda.
Tenda Baba.
Tenda e Baba, tenda.
1, 2, 2. Tucheze kwa Yesu. Shangilia Yesu. 1, 2, 1, 2.
Amen.
2, 2. Nisikie makofi na vigelegele kwa Yesu. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Ale wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Kweli wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Ah, ni Yesu.
Ayo, yo.
Ah, ni Yesu.
Alelelelele.
Ah, ni Yesu.
Ayo, yo.
Ah, ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Kweli wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Ah, ni Yesu.
Ayo,
Ah, ni Yesu.
alelelelele.
Ah, ni Yesu.
Ayo.
Ah,
Shangilia Yesu, tunacheza namna hii.
ni Yesu.
1, 2, 1, 2, 3, 2. Hallelujah. 2, 1, 2, 1, 2, 3. Shangilia Yesu namna hiyo. Ruwa, ruwa, ruwa. Ruwa Yesu, ruwa. Ruwa, ruwa, ruwa. Ruwa Yesu, ruwa. Ruwa, ruwa, ruwa. Ruwa Yesu, ruwa. Ruwa, ruwa, ruwa. Ruwa. Shika kitambaa namna hii. Twende. Hallelujah. Kitambaa chako juu namna hii. Twende. 1, 2, 3, 8. Ruwa, ruwa, ruwa. Ruwa Yesu, ruwa. Ruwa, ruwa, ruwa. Ruwa Yesu, ruwa. Ruwa, ruwa, ruwa. Ruwa Yesu, ruwa. Kama mpenda Yesu sema amen.
Yesu sema amen. Kama mpenda Yesu sema haleluya. Kama mpenda Yesu sema asifiwe. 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 Kama mpenda Yesu sema amen. Kama mpenda Yesu sema ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Hallelujah.
Amen. Amen. Mungu awabariki. Naomba sasa uketi. Bwana awabariki. Praise, naomba mtuletee watoto hapa mbele. Asanteni washarika kwa kushiriki ibada kipindi hiki cha sifa. Watoto karibuni hapa mbele kwa ajili ya maombi na baraka. Praise, mtuletee watoto.
Nashangilia sababu Mungu amejibu haja ya moyo wangu. Nashangilia sababu Mungu amejibu haja ya moyo wangu. Nashangilia
Nashangilia sababu
sababu Mungu amejibu haja
amejibu haja ya moyo wangu.
Kwa imani yangu amenijibu maswali magumu ya moyo wangu. Ameniambia amerejesha kilichopotea. Nami sina budi kushangilia, japo sijaona kwa macho, ila naamini neno lake. Bwana ni kweli, nashangilia.
Nashangilia
sababu
Mungu amejibu haja ya moyo wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto wazuri. Watoto wazuri huwa wana sauti ndogo hivyo. Watoto wazuri, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana mistari leo ya kuwasalimia wazazi? Sogea hapa mbele, tuanze na mzee wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Agnes Dastan Mwi, naenda kusoma Zaburi ya 25 nao unasema, Bwana ni nani atakayekaa katika hema lako? Amen.
Kwa majina naitwa Witness Edison, naenda kusema Zaburi ya 24 mstari wa kwanza, nao nasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake.
Amen.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Irene Elias, naenda kusoma Zaburi 25 mstari wa 4. Nao nasema, Ee Bwana unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Fortunata Msafiri, naenda kusoma mstari wa kwanza mstari wa 8. Nao nasema, mwanangu yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jacqueline George, naenda kusoma Zaburi ya 23 mstari wa kwanza, nao nasema
Ndani yenu yeye aliyemfufua Kristo Yesu ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake aliyekaa ndani yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Queen Amina, nakwenda kusoma Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa 4, nao nasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndo haki. Mstari wa pili, Mstari wa pili, waheshimu baba na mama yako, amri ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Waefeso 6 mstari wa kwanza nao nasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio haki. Mstari wa pili, waheshimu baba na mama yako, amri ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Mstari wa tatu, ili upate heri ya kukaa siku nyingi katika dunia. Mstari wa nne, enyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali mwalee katika misingi inayompendeza Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Goli Gideon, naenda kusoma Mithali 8 mstari wa 4, nao nasema, enyi watu nimewaita ninyi na sauti yangu ni kwa mwanadamu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Nyai Jacques. Naenda kusoma mstari wa moyo Zaburi 5 mstari wa 8, nao nasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ted Masalu. Naenda kusoma Yeremia 33 mstari wa 3, nao nasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Amen.
Sasa tusikilize mstari wa moyo kutoka kwa babu, na yeye anataka kuwasalimia.
Mimi ni babu askofu yule ya zamani. Mstari wa moyo kutoka Zaburi 23 mstari wa kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Katika jina la Mwana. Amen.
Amen. Mungu awabariki. Tunaomba sasa muende kwa ajili ya ibada na Mungu awe pamoja.
Kwa kushangilia kuta za Yeriko zimeanguka, amefanya njia mbele yangu.
Amejibu kwa wakati.
Kwa kushangilia kuta za Yeriko zimeanguka, amefanya njia mbele yangu.
Amejibu kwa wakati.
Bwana kwako,
Bwana kwako kuna kila jibu na kila swali la moyoni.
kuna akili zangu
Akili zangu zifikapo mwisho, wewe ndipo unaanzia.
zifikapo Bwana kwako,
Bwana
kwako kuna kila jibu,
na kila jibu na kila swali la moyoni.
Bwana Yesu kanisa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi kushiriki katika ibada hii. Katika ibada yetu tunaye baba yetu, Baba Askofu Emmanuel Makala, askofu wetu mstaafu wa dayosisi yetu. Leo yuko pamoja nasi. Tunakukaribisha sana baba katika usharika wako wa Agape, na karibu sana. Mungu akubariki. Naomba tumpokee kwa mazito na makofi mengi mengi. Na ndiye kuwa mnenaji wetu wa leo, lakini wakati wa kusalimia utakapofika tutampa nafasi, atawasalimia kwa upana zaidi. Na niwakaribishe wote sasa tunapokwenda kuingia kwenye kipindi chetu cha neno, na tutaimba wimbo namba 51, na kwa sababu wimbo huu sio mrefu, niombe washarika tusimame, tufungue vitabu vyetu, tumwazimishe Mungu. Na tunaongozwa na neno la Mungu, nasema mchungaji mwema Hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Na mchungaji mwema kazi yake ni kuongoza, na wimbo unasema Yesu ndiye kiongozi wetu, ndiye mchungaji wetu mwema aliyeutoa uhai wake kwa ajili yetu. Kwa hiyo sisi tumwazimishe kwa wimbo huo na kumtukuza, na tutakwenda kusikia ujumbe wa neno la Bwana. Praise mtuongoze, na sisi washarika tuungane na Praise kumsifu Bwana.
Yesu ndiye kiongozi wangu, kumfuata yeye ni furaha. Ajuaye kuongoza vema, anilinda nisione shida, analeta raha moyoni. Yesu akiniongoza, nitapita pori na misitu, nitavuka mito na bahari, kwa furaha, kwani nina njia ya kufika mjini kwa Mungu. Nikilala Yesu anilinda, anitunza yeye siku zote. Hata nikifika njia panda, nikiona shaka aonyesha njia ya kufikia kwake.
Milele na milele. Ndivyo Ezekieli anatuambia jinsi Mungu alivyomsimika Daudi kama mchungaji mwema. Ingawa Daudi sasa alianza kula kondoo, lakini mwisho wake ulitutia moyo sana, ambao ni mfano wa sisi sote. Aliweza kuonyesha toba ambayo hata Adamu na Eva wangeonyesha tusingefika hapa. Ndio mfano wetu mkubwa kwa Wakristo wote walioko ulimwenguni. Daudi alichukuliwa kama kivuli cha Kristo kufia kondoo, yani kanisa. Yesu hakukimbia hatari. Alikumbatia kondoo. Alikubali chochote kitakachompata kimpate. Mifano hii ya kondoo, sijui mbuzi, niomba nirudie mfano wa baba yetu wa imani, Baba Askofu mstaafu Nyagwaso wa kanisa la African Inland Church. Alitutafakarisha na sisi, na mimi napendaga nikizungumza habari za mchungaji na kondoo, huwa nasema habari ya tafakari hiyo. Na leo tuirudie tuseme hivi. Mchungaji mmoja wa kondoo katika zizi lake alikuwa na kondoo wengi, lakini akaanza kugundua mbona kondoo wanapungua.
Akaangalia zizi lake, ametengeneza vizuri, akaona limetengenezwa vizuri. Katika malisho anakokwenda kule, akaangalia akaona kwamba mbona huwa niko makini, lakini kondoo wanaendelea kupungua badala ya kuzaliana. Akaangalia zizi lake akasema, zizi lake mbona liko imara, kwani fisi anaweza kuingia hapa? Siku moja akatulia kidogo, akawa anawaangalia kondoo zake, kondoo wake wakiwa wametulia katika zizi. Akaona kondoo moja akagundua kwamba ana masikio marefu marefu kama ya makalabile. Sasa wewe masikio yenyewe kweli haya? Lakini baadaye akagundua kondoo kawaida huwa wameinama na pua zao ziko chini, lakini yule kondoo pua yake ilikuwa juu na macho mekundu. Lakini cha ajabu kilichomshtua zaidi, yule kondoo alikuwa anadaka inzi anakula. Akasema, kwani kondoo anakulaga inzi? Kondoo hawali inzi. Ndio akajua, aha, kuna kondoo anakujua, anakujua mawazo yako, anakujua matendo yako, hayafanani na kondoo wengine. Lakini katika mifano hii ya kondoo huwa sipendi kuwasema kondoo peke yake, lakini pia huwa pia kuna wachungaji ambao ni mbwa mwitu, lakini wamevaa vazi la nini? Wamevaa vazi la mchungaji. Wapo au hawapo? Wapo. Mchungaji mbwa mwitu, yani afadhali mbwa mwitu avae vazi la kondoo kuliko mbwa mwitu avae vazi la mchungaji. Maana yake atawala wengi, atawapotosha wengi. Sauti ya mchungaji kondoo wanatakiwa kuisikia, ni neno lake, neno la Mungu. Jamani, kuna Wakristo wasiosikia. Utahubiri mpaka sasa. Sisi wengine tumeshaanza kuhubiri kizee. Kuna wahubiri mashuhuri wanahubiri mpaka mate yanakurukia kule. Unafikiri anasikia? Hawasikii. Alafu utajidanganya kwamba wamesikia, hawasikii. Utahubiri mwaka wa kwanza, wa pili, wako vile vile. Kuna siku moja nilikuwa ninafundisha wachungaji, ngoja nirudie, maanake hapa ninapozungumza mchungaji, wengi wanaanza kumfikiria Gideon na nani huyo mwingine. Huyo alikuwa mwinjilisti wangu wa mtaa nikiwa Mwadui kule, mimi nikiwa mchungaji mdogo. Mchungaji anaitwa Yohana Daudi. Sasa nikamzungumza mchungaji, watu wanafikiria ni Daudi au Yohana au nani yule? Gideon. Mchungaji ni yule mtu yoyote aliyepewa jukumu kuongoza wenzake. Katika mantiki ya ujumbe wa leo, wewe ni mchungaji.
Sasa ninapozungumzia habari za wachungaji, kuna baba moja alikuwa hivi, nikisema zoo si wote mnaelewa, yaani sehemu ambapo wanafuga wanyama na watu wanakwenda wanaangalia, wanaingia pale kwenye mlango wanatoa pesa, alafu wanaingia ndani wanaangalia sungura, fisi na kadhalika. Sasa alikuwepo mnyama mmoja ambaye alikuwa anafurahisha sana hapo mjini. Jina lake kwa Kiingereza anaitwa ni nyani mkubwa, lakini Kiingereza anaitwa gorilla. Sasa huyu gorilla alikuwa amewekewa booking miezi kadhaa mbele, kwa sababu watu walipenda sana kufika hapo na kumwangalia. Na huyo tajiri alitajirika sana kwa kuwa na gorilla katika zoo yake. Siku moja gorilla amefariki. Hivi na wanyama wanafariki, wanyama wanakufa eti? Wanyama wanakufa, watu wanafariki. Sasa gorilla alikufa. Yule mwenye zoo akafikiria akasema, nitafanyaje hela za watu nimeshachukua ziko benki, na zoo yangu hapa ita decline, itakosa wateja hapa. Basi akamwambia mfanyakazi mmojawapo, akaenda dukani akachongesha, wanaita nini, maski wanaita nini, wanaita jingozi kama la gorilla. Akamwambia mfanyakazi mmoja, ingia humu. Basi akaingia, akamwambia jifanye kama nani? Jifanye kama wewe ni gorilla. Sasa akawa anatembea sasa, anatembea sasa, anachekesha sasa watu, anachekesha, pesa inaingia, anachekesha sasa. Siku ile wateja walikuwa wengi sana. Huyu gorilla akataka kufanya mbwembwe. Unajua ile sio mnyama, kumbe ndani ni mtu, si ndio? Akataka kufanya mbwembe ili pesa ziingie zaidi. Akaenda pale ambapo watoto wanachezea kubembea. Gorilla akajirusha pale tui. Sasa bembea ina tabia moja. Ikisukumwa mara ya kwanza inaenda kidogo, mara ya pili inaongeza mwendo kidogo, mara ya tatu mwishowe ikaanza kwenda kwa spidi kubwa. Spidi ilipoongezeka mwishowe akaangukia kule kwenye zizi la simba. Naye simba akafanya mwishowe yule gorilla akasema, jamani, jamani, niokoeni, mimi sio gorilla. Akafikiria moyoni mwake kwamba mimi nife kwa ajili ya kumwingizia tajiri hela, hiyo haipo, hakuna. Haya, watu wakagundua kwamba huyu sio nani. Lakini simba alipomrukia, simba alimuonya, akamwambiaje? Usipige kelele, hata mimi sio simba, tutapoteza ajira hapa. Sasa siku ya leo tutatafakari, tumepewa dhamana ya kuwa wachungaji. Wachungaji katika dhamana zetu tulizopewa, tusije tukawa ni wachungaji feki. Tuko kwa ajili ya maslahi, na tunapofanya mambo mengine tunatunza, wanasema unatunza ili mkate usiharibike. Tufanye kama Daudi. Daudi alipomfika alikuwa mgumu, alikuwa anajizima data sana Daudi. Anajizima mpaka aliposhtuliwa na Nathan.
Lakini aliposhinda ndipo alipoimba, nimekutenda dhambi wewe peke yako, si ndio? Yesu Kristo amekuwa peke yake mshindi na mchungaji wa kweli ambaye yuko tayari kwa lolote kwa ajili yako, na ndio maana uko hapa. Yuko tayari kwa lolote. Na kwa taarifa yenu, inatosha kwa yeye kutufia, inatosha mpaka hapo, na sisi tuko salama kwa ajili yake. Yeye yuko tayari kuwa nasi kwa hali yoyote, kwa hali ya majonzi, kwa hali ya magonjwa, kwa hali ya kuchoka, kwa hali ya kukataliwa, kwa hali ya kusimangwa, kwa hali ya kupungukiwa, kwa hali yoyote, kwa hali ya furaha, kwa hali ya kufanikiwa. Yuko tayari kwa hali yoyote. Tusikie sauti yake, ujue kwamba yuko hapa sio bure, na yuko kwa ajili yetu. Na jina la Bwana litukuzwe. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sauti yako. Kondoo wako wanajua sauti yako, nao watakufuata. Uwe pamoja nasi kwa hali yoyote. Tunakushukuru kwa sababu wewe u tayari. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Neno lako tulijue, tupenda Roho wako, hayatakuwa ya bure,
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye amesema nasi kupitia kinywa cha mtumishi wake kwamba mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, maana yake kujitoa kwa ajili ya wengine. Katika maeneo na mazingira ambayo Mungu amekupa, usifanye kwa ajili yako tu, fanya pia kwa ajili ya wengine. Na Mungu atubariki. Tupokee ujumbe huo kwa mazito matatu. Asante sana. Mungu akubariki Baba Askofu. Tunapoelekea kuhitimisha ibada yetu tumebaki na matoleo mawili. Kwanza ni sadaka ya Imarisha Jimbo ambayo inatusaidia kuendesha jimbo letu, na katika ibada hii sisi tuna kisio letu ambalo kila mwezi tunatakiwa tuwasilishe jimboni 360,000 kama na 60 hivi au na zaidi pia kwa ajili ya kumaliza kisio letu la mwaka. Kwa hiyo niwakaribishe kwa ajili ya sadaka hiyo ambayo inatusaidia kuendesha kazi za jimbo. Jimbo ni sharika zote ukiwepo na wakwetu. Kwa hiyo niwakaribishe kwa ajili ya sadaka Imarisha Jimbo, na baada ya Imarisha Jimbo tutahitimisha na sadaka ya kwaya zetu. Niombe kwaya ya Imani tupe wimbo. Sadaka inayofuata sasa ni Imarisha Jimbo, na baada ya hapo ni kwaya. Siku hiyo tunatamani washinde hapa, wasihangaike na vitu vingine majumbani, pate maji hapa, wawe na utulivu kwa ajili ya kujiandaa vizuri na uimbaji huo. Kwa hiyo Imani, mbona mnakuja kwa uzito sana? Karibuni kwa Imarisha Jimbo, na baada ya hapo ni kwaya zetu. Yesu ndiye kiongozi wangu, kumfuata yeye Ajuaye kuongoza vyema anipi. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuletea sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kukupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na tabu, tukiwaleta ndugu zetu Mchungaji Ernest Ambalang, Debora Albert, Josephat Mwand, Mel Kweka, Lazaro Hassan, Elizabeth Messi, Tiatawel Zabloni pamoja na Kendra Faiko Ayubu pamoja na wagonjwa wengine wote walioko mahospitali na majumbani. Kwa huruma na mkono wako ulio hodari Bwana, ukawaponye magonjwa na udhaifu wa kila namna, kawarejeshee afya zao ili warudi kukutukuza na kuinua wewe Bwana. Tujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na Mwokozi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo hii riziki yetu, tusamehe Baba makosa yetu, kwa jinsi sisi nasi tunavyosamehe. Usitutie kamwe majaribuni, bali utuokoe katika uovu. Kwa kuwa wako falme, mamlaka yote, na utukufu sasa na hata milele. Amen, amen, tunakushukuru. Uhimidiwe Bwana we mfalme wetu.
Bwana akae nanyi.
Ni Bwana. Pokeeni baraka zake Bwana nyinyi nyote mnaomtegemea na kumwabudu. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Usikie kuomba kwetu. Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunamshukuru Mungu ambaye amekuwa mwema kwetu na kutuhudumia vyema katika ibada yetu ya leo. Ni kipindi cha matangazo. Naomba nilete matangazo machache